Watu wa Mungu, habari za ibada? Hamjambo. Mungu wetu atukuzwe kwa ukarimu wake aliotupatia mwaka 2024. Ametuchagua kuwa miongoni mwa wanaomwabudu Sabato iliyopita ya kwanza na siku ya kwanza ya juma baada ya Sabato ya kwanza, ametupatia nafasi kukutana katika nyumba hii ya sala kuzungumza naye. Ninashukuru sana kwa nafasi hii ambayo Mungu amenipatia katika ibada hii kwa muda huu kumwabudu Mungu wetu. Nashukuru sana kwa kiongozi wetu, mkurugenzi wa huduma za wanawake katika jimbo hili la Kati mwa Tanzania kwa mwaliko ambao amenipatia kuwa pamoja nanyi kwa muda mfupi katika ibada ya leo. Ni shauku yetu wote. Mara nyingi alipokuwa akizungumza nami, ratiba zilikuwa zinakataa, zinanikuta niko nahitaji kuwa kwingine. Safari hii Mungu akaona vema akanipatia nafasi hii. Kwa hivyo nitashiriki pamoja nanyi nikifahamu maudhui ya mkutano huu ambao ni tabia ya wanawake kuwa na mkusanyiko kuzungumza na Mungu kwa mambo ya uzima wa sasa na uzima wa milele, kwa ajili ya wanadamu wenzetu na kwa ajili ya sisi wenyewe kupata fursa ya kumtumikia tunaposubiri kuja kwake mara ya pili. Katika muda huu nina neno la Mungu linalotutafakarisha. Mungu ameandika maisha yake yeye mwenyewe kwa maana ya namna anavyotujali na kutuhudumia kupitia uhusika wa wanadamu wenzetu katika Biblia. Nikitaka kumwelewa Mungu alivyo, ninamuona anavyohusika kwa mwanadamu mwenzangu katika Biblia. Na hakuna aina yoyote ya maisha tunayopitia sisi ambayo hayako kwenye Biblia. Hakuna. Ndio maana hakuna nyongeza na hakuna kupunguza katika neno. Hakuna majaribu yoyote tunayoweza kuruhusiwa kuyapitia ambayo hayako kwenye Biblia. Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo ni mimi na wewe kukaa vizuri na kusikiliza neno la Mungu, na tutapata nguvu, faraja, tumaini na ujasiri wa imani tunapomtumikia Mungu wetu na kusubiri kuja kwake mara ya pili. Mojawapo ya eneo ambalo Mungu ametumia watu wengi pia ni wanawake. Mwanamke anayetajwa na Biblia kwa hakika, na wasomaji wengi wa Biblia, ameuathiri ulimwengu Katika nafasi ya kwanza anaitwa Mariamu mke wa Yusufu. Huyu ni wa kwanza kuuathiri ulimwengu. Mwanamke wa pili aliyeuathiri ulimwengu kwa nafasi ya pili, kama asingelikuwepo Mariamu angelikuwa wa kwanza. Huyu anapatikana Agano la Kale, anaitwa Yokebed. Na tafakari tutakayokuwa nayo leo imetoka katika neno la Mungu, vile Mungu anavyotenda kazi kupitia mwanamke huyu anaitwa Yokebed. Katika huduma ya huyu mama anaitwa Yokebed, mambo makubwa matatu ni yakini, ni kweli tunaweza kuyapata maishani. La kwanza, tunaweza kupata nguvu katikati ya dhiki. Hilo ni la ngapi? Tunaweza kupata nini? Nguvu katikati ya nini? Ya dhiki. Ikiwa kuna mwanamke yeyote anaweza kuorodhesha dhiki alizo nazo, kupitia huyu mwanamke atajifunza kupata nguvu katikati ya dhiki. Dhiki huwa zina ajenda moja kwa mwanadamu, kumsukuma kurejea nyuma. Unaweza ukazipatia tafsiri mbalimbali, lakini tafsiri ya aina zote za dhiki huwa ni kumsukuma mwanadamu arudi nyuma. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukaweka dhiki yoyote, iangalie tu, ina kusudi tu moja la kunisukuma kurejea nyuma. Sasa kupitia Yokebed kuna nguvu katikati ya dhiki. Nguvu inatumika nini pale? Biblia inaeleza kwenye kitabu cha Nabii Isaya, na mnakumbuka tunapoendelea kusoma Biblia kwa mpango, wamngojeao Bwana hawatafanyaje? Kutikisika iko kwenye Zaburi. Hawatachoka, hawatazimia, watapata nguvu mpya. Ndivyo Isaya Mungu anamweleza, wanaomngojea Bwana watapata nguvu, hawatachoka, hawatazimia. Hawatachoka kwa maana wako kwenye mwendo. Kinachofanya wewe kwenye mwendo ni nguvu. Na hawatazimia kwa maana hawatakata tamaa. Kwa hiyo unaposikia katika maisha na huduma ya Yokebed tunapata nguvu katikati ya nini? Ya dhiki. Kwa maana mwanamke hawezi rudi nyuma bila kujali dhiki aliyomo ni ipi. Ni kwamba hana watoto, ni kwamba hana ndoa, ni kwamba anachekwa. Tafsiri yoyote inaweza ikatumika. Ni nini? Kwamba ana changamoto kwenye ndoa yake, ana changamoto za kiuchumi. Dhiki yoyote iwe ni ugonjwa, na unaomba alafu hakuna dalili hata ya kupungua. Unaposikia wengine wanaeleza kwamba Mungu aliniponya, unaona kama ni nini kinaendelea.
Ni kama vile Mungu ana ubaguzi, anaamua kuchagua tu wengine afu wengine sisi hakuna. Dhiki yoyote unayoweza kuitaja kupitia Yokebedi utapata nguvu. Jambo la pili, kupitia Yokebedi, katikati ya mashaka utapata imani. Ni katika maisha ya Yokebedi hili liko wazi sana kwamba katikati ya mashaka waweza kuwa na imani. Siku zote kama kuna imani hapo hakuna mashaka. Kama kuna mashaka hapo hakuna nini? Imani. Haviwezi kukaa siku moja vikakaa siku sehemu moja, haiwezekani. Ni kama nuru na giza. Ukizima tu taa, giza linavamia. Ukiwasha tu, giza inatoweka. Havijawahi hata kuchangamana, havielewani na ni maadui. Nuru na giza. Imani na mashaka, faith and doubt, haviwezi kukaa pamoja. Na katikati ya mashaka utapata imani. Na Yesu alizungumza maneno haya kwa msisitizo mkubwa aliposema, atakapokuja mwana wa Adam, je, ataiona imani duniani? Hiyo ni Luka 18 mstari wa 8. Imani duniani. Na Yesu amekuwa anapongeza tu imani. Alipoiona imani yao alisema hivyo. Alipoona imani alisema hivi, sijaona imani kubwa katika Israeli kama hii. Unasikia anazungumza imani, imani, imani. Na anaambiwa hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Wapi? Wanashika amri za Mungu na wana imani ya Yesu. Na hiyo ndio inayotajwa katika kitabu kile cha waraka wa kwanza Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 4 hadi mstari wa 5, anasema katika hili twajua ya kwamba, na Biblia inaeleza vizuri hapa, naona anavyoeleza kwamba tumemjua yeye, lakini wakati anaeleza hivyo anasema huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa hiyo ina maana katikati ya mashaka utapata imani, maana yake utaushinda nini? Ulimwengu. Na Yohana ameandika akasema hivi, msiupende ulimwengu, maana kumpenda ulimwengu ni kujifanya kuwa adui wa Mungu. Kwa hivyo mtu yeyote anayeupenda ulimwengu anajisajili kuwa adui wa Mungu. Ndivyo ameandika kwenye waraka wa kwanza Yohana sura ya 5. Halafu akatueleza kwamba ulimwengu ni nini. Wakati anazungumza na vijana kupitia Yohana anaandika, na waandikia vijana kwa kuwa mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Hiyo waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 2 na alafu mstari ule wa 12 mpaka 14, 15, 16. Anaeleza mmeushinda ulimwengu. Halafu anaufafanua ulimwengu kwamba hivi vyote viko ndani ya ulimwengu. Moja, tamaa ya mwili. Mbili, tamaa ya macho. Tatu, kiburi cha uzima. Kwa hiyo ulimwengu sio ule unaoweza kuona pale nane nane. Anasema hamna, vinahusiana na kiburi cha uzima. Na kiburi cha uzima hakipatikani nane nane, basi twende. Hakipatikani kule, tamaa ya macho haiko kule nane nane, wala tamaa ya mwili haiko kule. Kwa hiyo anazungumzia ulimwengu ndani yangu. Na inachoweza kushinda, anaeleza hii ndiyo jeuri ya imani, kwamba imani inashinda ulimwengu. Haishindi mtu, inashinda ulimwengu. Ni katika maisha na huduma ya Yokebedi tutapata imani katikati ya mashaka. Kwa lugha nyingine, tunaweza kushinda. Ukiangalia kila kona unaona mashaka mtu mwingine, halafu katika maisha na huduma ya Yokebedi unapata imani. Imani ni jeuri. Hakuna kitu kina jeuri katika dunia hii kama imani. Na ndio maana fanya vita yoyote ya kisiasa, hiyo sio kitu wala sio vita. Vita ambayo ikishika imani ni vita isiyorejeshwa nyuma. Wanaovaa mabomu na kujilipua ni kwa sababu ya imani, sio kwa sababu wanaidiwa hela na vyeo duniani. Hawajilipui kwa vyeo, kwa sababu kama unajilipua kwa ajili ya cheo, hicho cheo utapewa saa ngapi na umeenda kifoni? Wanajilipua kwa sababu ya imani.
Na ndio unaona orodha ya kitabu kile cha Waebrania, hawa wote wakafa katika imani. Hawajaziona ahadi wakashangilia, maana waliziona na wakashangilia. Kwa hiyo ndio anatupatia orodha ya kina Gideon, patia wakina Samson, patia wakina, anawataja wakina Yefta, anataja hao watu ambao walipitia hapo, ambao anasema walifungwa kanwa vya simba, waliburuzwa, wakachunwa, wakauawa kwa misumeno, wakapewa wanyama. Yaani swala la imani ukimtishia mtu utakupeleka gerezani la wapi? Anasema hapa Dodoma. Kwa sababu ya imani. Anasema gereza. Kweli kabisa. Unajua mtu ambaye ana imani hajui hapa kuna jaji, hajui hapa kuna rais, hajui hapa kuna polisi ana bunduki. Imani ina jeuri. Utamfanya nini mtu mwenye imani? Hebu tuseme tu kweli, utamfanya nini? Unamtishia kutompatia chakula, kwamba atakufa kwa njaa? Hiyo vitu tishia mtu asiye na imani. Mtu aliye na imani anaidharau sana njaa. Utamfanyia nini mtu ambaye ana imani? Unamtishia njaa? Wewe ona tu wengine ambao ni wako mahabusu, wengine tu kwa sababu ya maisha yao wamekataa kula, wanaletewa chakula anakataa, kama njia ya kushinikiza hatua fulani ya haki itendeke. Sasa huyu mtu wa imani unamtishia chakula? Kweli kabisa, chakula unamtishia. Huwezi kumtishia mtu chakula, mtu aliye na imani. Na wala huwezi kumtishia mtu kwamba ataliwa na simba. Vinginevyo Danieli siku sahihi inawekwa, asingelifungua madirisha. Kwa nini afungue madirisha na anajua anachoindwa ni imani yake, na anajua mfalme ameshaweka sahihi na hakuna atakayebadilika. Sheria ya Medi na Waajemi haibadiliki, na yeye alijua ni nini. Lakini ngoja uone cha ajabu, Danieli ndipo anafungua madirisha yake kama kawa. Sisi tunatishiwa na uviko 19. Uulize Danieli kama anakuelewa uviko. Uviko. Na Biblia inaeleza kwenye ile Danieli sura ya 6 mstari wa 10, naye Danieli akisha kujua yale maandiko yametiwa muhuri, Biblia inaeleza hivi, akamsifu na akamshukuru Mungu. Yaani vitu viwili alivyofanya kama alivyokuwa akifanya siku zote. Yaani unajua kutiwa muhuri kwa maandiko na kwamba kuna simba wanamsubiri awe chakula chao, Danieli hajabadilisha mfumo wake wa ibada ya sala. Ngoja niwaambie kitu cha pekee, watu wasio na imani, mfumo wake wa ibada ya sala inabadilishwa na matukio. Ngoja niwape mfano. Ngoja niwape mfano. Ngoja kwanza. Ngoja niache huo mfano kwanza. Niache huo mfano kwanza. Biblia inasema Danieli aliendelea hivyo hivyo siku zote ambavyo wanaomba mara tatu. Biblia inaeleza alikuwa anasifu na kushukuru. Yaani sala kwake ilikuwa ni kusifu na kushukuru. Unajua kusifu maana yake ni kutambua uwezo wa Mungu. Mungu ni mkuu. Ndio maana ya kusifu. Unasifu nini? Unajua uwezo wake. Na unapomsifu Bwana maana yake unamkuza yeye. To magnify God. Imani siku zote inamkuza Mungu na sio changamoto ulionayo. Siku zote. Yaani ukimpatia mtu changamoto, imani ina kawaida moja, inafanya changamoto kuwa sifuri, halafu Mungu wako anakuwa mkubwa. La pili, alishukuru. Kushukuru maana yake ni nini? Yaani uko radhi na kwa sababu unajua uwezo wake na unafahamu na uko radhi kwa chochote, hata kama hujaona mkononi umepokea. Yaani mfumo wa sala ya Danieli ilikuwa ni sifa kwa Mungu na shukurani kwa Mungu. Na hata wakati huo akijua nini kinafuata, hajabadilika. Aliomba mambo hayo mawili. Imani ina jeuri. Wauliza wale vijana watatu wapona tanuru inaongezewa nguvu yake, alafu wenyewe vijana wale wanasema fanya utakachofanya, sisi tulishafanya maamuzi, hatutasujudu. Hiyo iko upande wetu. Na Mungu tunayemwabudu aweza. Kama akichagua kutookoa, sisi hatutamwambia cha kufanya, ila maamuzi yetu ni haya, tuko tayari kumtii kwa gharama ya kifo. Ndio maana nawaambia hakuna kitu kina jeuri hapa duniani kama imani.
Nilipokuwa nasoma History of the Christian Church, historia ya kanisa la Kikristo, wakati ule wa zama za giza, mojawapo ya mama aliyekuwa na mtoto ananyonyesha, unajua walikuwa wanafanya ili kutishia, wanaweka uzio, halafu wale wote waliokuwa onekana wanafundisha ukweli, wanaishi ukweli ule, miongoni mwa hao walikuwa wanapewa pia wanyama kama simba. Na sasa ili kutishia wengine, wanaalika kabisa mkutano na watu waliokwisha kamatwa, wanapewa simba wakiwa wazima hivi unavyoona, unaenda na simba wanakurarua na watu wanafurahi, na wengine waliotamani kufanya hivyo warudi nyuma. Sasa mama mmoja nilishangaa sana, yeye akiwa ana mtoto anayenyonya, na waligundua kwamba wawezi kumwangamiza mtoto, lakini kabla hajafikia hatua yake kwamba yule mtoto watampa nani, yule mama mwenyewe alichukua yule mtoto wake, alafu watu wakawa wamesimama wengi, wale ambao hawajawa Wakristo, hawajajitaja kuwa Wakristo, akachukua akaenda akamkabidhi mama mmoja, akamwambia na kukabidhi mtoto huyu, naomba unitunzie mtoto huyu, atafanya kile nilichokuwa nikimfundisha siku zijazo. Halafu sasa kinachoshangaza ni hivi, Biblia nani ile historia inasema yule mama akamachi akienda kuliwa na simba akitabasamu. Mwandishi anasema kama anayekwenda kufunga ndoa. Imani ina jeuri mno, ina jeuri hujawahi ona. Na kwenye utumishi huu nimekutana na wanawake wawili ambao waliishi na imani ya ajabu sana kwenye kipindi hiki, ambao walidhihirisha jeuri kubwa ya imani. Imani ina jeuri. Katikati ya mashaka tutapata imani. La tatu, katikati ya chuki tutapata upendo. Yaani kupitia Yokebedi utaona mama aliyekuwa na upendo, lakini mazingira aliyomo yamejaa chuki. Kwa hiyo sasa fungua Biblia yako, halafu tusikilize neno. Tuombe tena. Mungu wetu, haya matatu yako leo mbele yangu na mbele ya watoto wako hawa. Tunajikabidhi kwako, unene na kila mmoja wetu tunaposikia sauti yako. Katika jina la Yesu, amina. Somo linasema hatua mbele ya imani. Sio hatua nyuma, mbele. Lakini hiyo hatua ni ya imani. Stepping out in faith. Ni uko hapa alafu utoke hapo. Out, kama watu wote wako hapa, kitakachonitoa hapo ni imani. Na hiyo inaitwa hatua ya imani. Katika kitabu kile cha Kutoka sura ya pili, pale ndipo kwa mara ya kwanza anatajwa huyu mama, ingawa jina lake halikutajwa, tutaenda kuliona kwenye kitabu kingine. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya pili, hebu soma mstari wa kwanza hadi 11. Simama tu kama una mic. Simama kama una mic. Nadhani itakuwepo Ezra. Kuna anayesoma labda? Alafu naweza nikapata microphone nyingine? Asante, hii hapa. Ambaye anasoma, asante, asante. Kutoka sura ya pili mstari wa kwanza hadi 11. Sijui kama haijaruhusiwa bado.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaoa binti mmoja wa nyumba ya nini? Ya Lawi, kwenye uzao wa Lawi, yule mtoto wa tatu wa Lea na Yakobo. Naam.
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana.
Ndio.
Alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, Akamficha miezi 3.
Alipoona kuwa ni mtoto mzuri akamficha. Ukienda haraka unaweza ukaona kwa hiyo wale ambao sio wazuri hawapaswi kufichwa. Maana unaweza ukafikia hatua hiyo. Tutakuja kuiangalia vizuri hilo neno. Alipoona ya kwamba ni mtoto mzuri akamficha. Na anamficha kipindi kipi unajua? Kipindi ambako kila Misri alitangaziwa akiona mtoto wa Kiebrania amtupe mto Naili. Lengo lake aliwe na mamba. Hilo lilikuwa ni hatua ya tatu ya kudhibiti Waebrania. Ya kwanza ilikuwa kazi nyingi. Walipewa kazi nyingi ili wasiweze kuzaa, ikashindwa. Akatoa kazi hatua ya pili ya wale wakunga Shifra na Pua, ambao walikuwa wanafanya kazi kuwasaidia wanawake wa Kiebrania kujifungua. Kwa hiyo wakasema wakati tu akiwa wa kiume muue kabla yule mama hajafahamu. Biblia inasema wale wakina mama walikuwa tayari wamekuwa na hofu ya Mungu wa Waisraeli, kwa hivyo hawakuua. Na walipoulizwa wakajitetea kwamba wanawake wa Kiebrania wana nguvu, kwa hiyo wanajifungua wakiwa wanaona kabisa utafanyaje. Lakini Mungu akawatendea, akawabariki. Ndivyo Biblia inavyoeleza wale wakina mama. Kwa hiyo ule mpango nao ukashindwa. Na sasa watatu ndio huu, akatangaza kwenye mitambo yote, Misri ana haki ya kumuua mtoto wa kiume wa Kiebrania atakapozaliwa. Kwa hiyo hapa moja kwa moja unaona mazingira, na ndio maana unaona kisa kinaanza, mwana mmoja katika uzao wa Lawi akamuoa binti mmoja katika uzao wa Lawi, wakapata mtoto. Kwa hiyo wanapata mtoto ndani ya amri ya kuuawa kwa mtoto huyo. Na Biblia inasema wakamficha kwa muda gani? Miezi mitatu. Yule mama alimficha. Tutakuja kuangalia lugha inavyotajwa vizuri kwenye Biblia. Naam, soma.
Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto.
Haya, alimweka yule mtoto kando ya nini? Ya mto. Na ni mto ule ule, mto Naili, ambako alipaswa kutupa. Yeye hakumtupa. Ili ujue kwamba hakuwa na jengo la kumtupa, lengo la kumtupa, alitengeneza kisafina, akahakikisha maji hayawezi kupenya, na akamweka tu kando ya mto. Alafu kuna kingine kilichofanyika.
Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata.
Kwa hiyo akamweka Miriam. Miriam ndiye alikuwa mtoto wao mkubwa. Baada ya Miriam ndio Haruni, na baada ya Haruni alikuwa ndiye Musa. Kwa hiyo angalau Miriam alikuwa kubwa. Na ukizingatia Waebrania wananyonyesha sio chini ya miaka 3. Kwa hivyo unaweza ukaona kutoka Miriam alafu Haruni alafu sasa Musa, unaweza ukaona kalikuwa kabinti ambako kanaweza kufanya vile anavyoelekezwa na namna ya kuweka maneno vizuri akihojiwa ikiwa anafahamu agenda. Kwa hiyo akamweka Miriam, yuko kama hajui kinachoendelea, lakini yuko ana mission. Kuna kitu kimefanyika na amemweka sehemu ambayo ni muhimu. Kwenye kile kitabu cha Wazee Manabii kinasema yule mama alimweka kwenye pointi ambayo ni rahisi na ndiyo sehemu ambayo binti Potifa na binti Farao huwa anakuja. Kwa hiyo alimweka kwenye eneo ambalo ni rahisi amgundue. Kwa hiyo yule binti yule Miriam naye akawa eneo fulani tu, kama vile ana shughuli zake, kama vile hajui kinachoendelea, yuko busy na mambo yake. Kumbe si kweli, yuko busy na kinachoendelea huku. Hicho ndicho kilichofanyika. Naam, soma.
Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto.
Sawa? Ndio.
Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta.
Ndio. Ndio.
Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia.
Alipofungua anakuta mtoto analia.
Basi akamhurumia, Akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania.
Aha. Ndio.
Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako?
Unasikia kazi ya yule binti? Maana huyu naomba nikakuletee mtu ambaye atakusaidia kazi hii ya kumlea. Yule binti akajua hii ni wazo zuri. Akafanyaje msomaji?
Je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda.
Ndio.
Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto.
Nenda. Huyo ndio mnyonyeshaji. Ndio uone mchezo uliofanyika huo. Yakatimia. Safari hii sasa ananyonyesha lakini analipwa. Kuna vitu vingine kwenye Biblia vya ajabu sana. Kwamba huyu mama ananyonyesha mtoto wake lakini analipwa. Hilo ndio unaoliona pale. Mpaka mstari wa 11.
Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako.
Ndio.
Yule mwanamke akamtwaa mtoto akamnyonyesha.
Sawa.
Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini.
Komea tu hata hapo. Kwa hiyo ametajwa mtu mmoja katika Lawi, binti mmoja katika Lawi. Sasa kwenye sura ya 6, nenda sura ile ya 6 alafu usome mstari wa 22.
Mstari wa 22, na wana wa Uzieli ni Mishaeli na Elisafani na Sithri.
Mstari wa 20.
Huyo Amram akamwoa Yokebedi ndugu ya baba yake, naye akamzalia Haruni na Musa. Na miaka ya maisha yake Amram ilikuwa ni miaka 137.
Kwa hiyo hapo anatajwa baba na anatajwa na mama. Kwa sababu tunashughulika na mama, ametajwa kwa jina anaitwa Yokebed.
Yokebed.
Na utaona pia ukienda kwenye Hesabu 26 mstari wa 59 nao unataja hivyo hivyo kwamba aliitwa, mama yake aliitwa Yokebed. Yokebed ni maneno mawili ya Kiebrania. Moja ni kifupi cha neno Yehova. Ila ukiliangalia tu pale unaona Yok ni neno fupi la Yahweh. Kabed ambayo ndio neno linamaanisha utukufu. Kwa hiyo ina mambo mawili, Yahweh utukufu, ambayo ukienda kwa kuunganisha maana Yokebed, Mungu mwenye utukufu, Mungu anayetukuzwa. Kwa hiyo ndiyo jina la huyu mama. Wote mume na mke ni wa uzao wa Lawi. Hiyo ndio inavyomueleza hivyo. Lakini kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya 7, wakati Stefano anatoa historia siku ya kifo chake Stefano, naye aliandika habari hizo. Utaiona kwenye sura ile ya 7, utaona anatajwa. Lakini kwa hakika ninachohitaji sana hapa ni nikipate kwenye kitabu cha Ibrania 11 ambapo unakuta orodha ya watu wa imani. Sasa hapa ndipo nataka ufahamu vizuri Ibrania 11 alafu mstari wa 23 hadi 27. Sasa sikiliza hapa.
Waebrania 11:23 hadi 27, neno linasema, kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme.
Nasema Unasikia? Kwa imani nani alipozaliwa, nini kilifanyika?
Akafichwa miezi mitatu.
Hebu soma tena. Hapo rudia hapo.
Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake.
Ile kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake. Swali inabaki hivi, hiyo kwa imani ni imani ya nani? Ni imani ya nani? Imani ya wazazi Amram na Yokebed. Biblia inaeleza walificha yule mtoto kwa miezi mingapi? Mitatu. Lakini walificha kwa imani. Hawakufanya tu maamuzi yao, walificha kwa imani. Ndio maana nikaeleza ya kwamba hatua moja mbele kwa imani. Walificha kwa imani. Kwa nini hapo nataja ni kwa imani? Biblia inaeleza hivi, hawakuogopa kitu gani?
Ya mfalme.
Amri ya mfalme. Nataka usikize vizuri hilo neno. Kinachofanya wataje ni kwa imani ni kwa sababu kulikuwa kuna amri ya mfalme Misri na Ebrania, mtoto yeyote wa Kiebrania wa kiume akizaliwa nenda utupe mto Naili. Sasa hawa wazazi wao wakasema huyu hatumtupi. Ni kusema hivi, mfalme ametoa agizo, raia wote wa Misri na hao watumwa wa Ebrania, marufuku mtoto wa kiume wa Ebrania kuishi. Yeyote atakayezaliwa auawe, tupa kwenye mto. Amramu na Yokebed wakasema hatutatii, hatumtupi. Hiyo ndio inaeleza kitu cha kwanza, hawakuogopa amri ya nani? Ya mfalme. Soma, endelea kusoma.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Sawa.
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Mengine yale tutamalizia. Naomba sasa unisikilize vizuri. Na Biblia inaandika hivi, maana ile nilio ambayo tukusoma umeandika tu ile Matendo 7 hasa mstari wa 20 hadi 22 inataja pia tukio hilo. Lakini mara nyingi sisi tunaposoma tunamuona Musa, lakini hatuoni aliyemleta Musa. Ndio nataka uelewe vizuri. Alipofikia miaka 40 akakataa kuitwa mwana binti Farao. Alipata wapi jeuri hii? Wakati kwenye kitabu cha Matendo anasema Musa alifundishwa elimu yote, akawa mwerevu katika kunena na kutenda. Yaani alisoma elimu zote za Misri, na anachukuliwa kwa mama yake akiwa na miaka 12. Hii jeuri baada ya miaka 28 anakanusha, mimi sio Misri, mimi ni Mwebrania. Kwa hiyo kwa nini anaamua kuwa Mwebrania wakati ni utumwa ni mkali mno mno kipindi hicho? Miaka 12 tu kwa kweli katika ile mikono ya yule mama. Hivi inawezekanaje? Sasa ndicho hiki ambacho nataka usikilize vizuri. Yokebed ambaye Yehova mwenye utukufu jina lake, katika kupata yule mtoto Biblia inaeleza alikuwa ni mzuri wa uso. Lakini nataka usikie kwamba kilichofanya Yokebed akaeleza huyu mama, ambacho kinaeleza kile ile jambo lililofanyika pamoja na mume wake, hiki ambacho wao walijua, walielewa mambo yafuatayo matatu. Naomba usikilize vizuri. La kwanza, walielewa hivi, muda wa kukomboa Waebrania umekaribia. Hii ninachokieleza nimesoma kwenye Roho ya Unabii na nitakutajia vitabu. Wakagundua ya kwamba muda wa kukombolewa kwa taifa umefanyaje? Umekaribia. La pili waliogundua, kwa kuwa ukombozi wa taifa hii umekaribia, mtoto wetu hawezi kufa. Mnasikia watu wa Mungu? Sasa mimi usiniulize swali walijuaje umekaribia? Kwa sababu unajua Yakobo alieleza Bwana aliyenileta huko atakuja kuwatoa. Na maana pia Yusufu alieleza, na Yusufu akawapa na ushahidi, nitakapokufa msinizike, ila siku Bwana anawatoa chukueni mifupa yangu. Na Yusufu alitaka waamini. Yusufu amekataa kuzikwa kwa maana anaamini kabisa Mungu atatutoa. Na bado hata wengine waliofuata. Kwa hivyo wao walijua kabisa muda umekaribia, na wakakuwa mkombozi amekaribia, mtoto wetu hawezi kufanyaje? Hawezi kufa. La tatu, Ndani ya kipindi hicho chote mkombozi anayekuja, wao walitamani katika uzao wao ndani ya kipindi hiki apatikane mtu ambaye atakuwa kwa ajenda hiyo. Kwa hiyo akasema hatumtupi. Kwa hiyo wakamficha miezi mingapi? Kwa hiyo hata ukibisha hodi na unaposikia walimficha, maana yake hata Mwebrania hakujua yule mama ana mtoto. Sasa mimi nawauliza swali, unafikiri alimficha miezi mitatu tu ya kuzaliwa ama alipokuwa mjamzito alijificha? Utaficha mtoto baada ya kuzaliwa na ujauzito? Ni vizuri ujue ratiba ya kuanza kuficha haijaanza tu baada ya kupata mtoto, kwa sababu atauliza ujauzito umeenda wapi? Kwa hiyo mimi sijui yule mama alivyovaa kiasi kwamba hakufahamika. Mimi sijui. Kwa hiyo tunaiona miezi mitatu anamficha. Ukibisha hodi nyumbani usikii mtoto analia. Walimfanyaje? Sijui. Kwa hiyo walihakikisha Musa halii. Atalia tu ile siku anaanza kuvuta hewa baada ya kuzaliwa. Baada ya hapo haturuhusu mtoto aliye mchanga hapa nyumbani. Sasa wewe ambaye una mtoto jiulize, miezi mitatu unafanyaje asilie? Ndio angalie jeuri ya imani ilivyo. Miezi mitatu mtoto halii. Kwa hiyo ukibisha hodi karibu mtazungumza hapo pote, lakini utasikia sauti ya nani? Ya mtoto. Siku ukienda utamuuliza alifanyaje. Maana hata mimi sijui. Miezi mitatu hakuna sauti inayosikika, mtu akija hakuna anayesikia. Hakuna Mwebrania wala Mwisraeli aliyesikia sauti ya mtoto pale nyumbani. Na usisahau wenzako wanatupa watoto ambao nao ni Waebrania. Saa hiyo wanatupwa. Huyu wakamtunza miezi mitatu bila mtu kufahamu kuna mtoto. Walipofikisha miezi mitatu ile mtoto wakagundua saa hii hatua ya kumtunza kwa kiwango hiki haitafaulu tena. Kwa hiyo tunafanyaje? Tumtunze lakini akiwa nje ya familia. Na sasa wanafanyaje? Sio kwamba akulie kule porini. Sasa tunataka atunzwe na ikulu. Kwa hiyo miezi mitatu tutamtunza sisi, halafu miezi mingine tunataka ikulu ndio ifanyeje? Imtunze. Na Biblia inasema walifanya hivyo kwa imani. Kwa hiyo wakachukua vijiti vile wakatengeneza kikapu kama kisafina, wakapika, wakaweka kisha maji hayawezi kupenya. Wakaenda na yule binti yake wakamweka kando pale. Na walipomweka pale kando, Miriam, chukua hatua hii, jifanye huko tu na shughuli zako, lakini ukweli uangalie. Wao wakati anafanyika hivyo, ndipo nataka uelewe kitu ambacho kwa nini nasema alikuwa wa imani. Na hapa nataka nisome usikie kile ambacho alichokuwa anakifanya. Nisome sasa usikie katika kile ambacho huyu mama alifanya. Maana hiki ni kitabu kinaitwa Binti wa Mungu, Daughters of God, kurasa wa 32 na ni paragrafu ya kwanza. Lakini pia utaipata hii quotation kwenye kile kitabu cha Education. Kiswahili wametafsiri elimu ya kweli, lakini kwa Kiingereza ni Education, ukurasa wa 61 na ni paragrafu ya 3. Anasema Yokebed alikuwa ni mwanamke na alikuwa ni mtumwa. Maisha yake yalikuwa yamejawa na unyenyekevu. Mzigo wake ulikuwa mzito. Anavyoeleza, ukiacha Mariamu wa Nazareti, ulimwengu haujawahi pata mbaraka mkubwa wenye mvuto kama kutoka kwa Yokebed. Alikuwa akifahamu mtoto wake huyu mtoto wake, anasema hakutilia mashaka wala kuogopa amri yoyote iliyokuwa imetolewa. Sasa anaeleza Yeye hakumpeleka kwa Farao kwa mto ili aweze kuliwa na hao mamba, lakini Yokebedi alihitaji atunzwe. Alimpeleka mto Naili ili atunzwe na ikulu, lakini halifanya hilo kwa mpango, akiwa na imani kwa Mungu. Sasa hapa anaeleza kile ambacho alifanya. Yokebedi aliomba. Aha, sasa ndipo unaweza kusikia sasa hapa, ngoja niinukuu hapo usikie. Yokebedi aliomba bila kuogopa amri. Nimeiweka hapa hii nukuu hapa, akikusudia ya kwamba mtoto huyu hawezi kutolewa kafara katika ule mto. Alitoa uangalizi wa yule mtoto kwa Mungu katika maombi yaliyochanganywa na machozi. Committed to the care of God by earnest prayers mingled with tears. Huyu mama hakushika kutengeneza kile kikapu hajaomba kwa machozi. Yaani wakati wa Mungu haonekani kabisa, yuko kimya. Ni kana kwamba ni Mariamu na ni Yokebedi na Amramu ndio wanaopambana hii vita, lakini mbingu zimekaa kama unavyoona Dodoma, kimya, hazionekani kabisa. Ila wanazaliwa watoto wa Ibrania wanatupa mto Naili, wanazaliwa watoto wa Ibrania wanatupa mto Naili wa kiume, peleka mto Naili, peleka mto Naili. Huyu mama na mume wake wakaficha miezi mitatu. Walipo sasa hali sio tu kwao na kwa mtoto pia, wakamtengenezea kile kikasha kile. Na wakati wanafanya kikasha wanampeleka, anaeleza walikuwa hawamkabidhi yule mtoto aliwe na mamba, walikuwa wanamkabidhi Mungu katika sala zilizochanganywa na machozi. Yaani kama utaingia kwenye moyo wake, hawezi kutelekeza mtoto wa miezi mitatu. Kwa hiyo wakati anamwacha Miriam, yeye anaenda nyumbani, hakuna kazi iliyofanyika. Aling'ang'ana kwa Mungu na kuachia mtoto huyo, wewe umtunze, na anazungumza naye kwa machozi. Na wakati anazungumza naye kwa machozi, amehakikisha anaweka kwenye site ambayo yule mwanamke binti Farao atapitia, kwa sehemu ambayo anakuja, akahakikisha anaweka Miriam ili aunganishe doti. Lakini wakati anafanya hivyo, angalia vitu alivyovifanya. Alitengeneza, kafunika maji yasiingie, weka kando, weka Miriam, lakini akamwambia Bwana, huyo mtoto na kukabidhi wewe, na anazungumza naye kwa machozi. Na Biblia na roho ya unabii inaeleza hivi, wakati anazungumza hivyo, naomba usikilize kile ambacho Mungu alifanya. Wakati anazungumza hivyo, malaika walitumwa kulinda ili huyu mtoto mchanga asidhurike kwa chochote, mnyama kwenye mto, mdudu kando ya hapo, ama mwanadamu yeyote. Angels watched. Moja. La pili, angels directed the footsteps of the Pharaoh's daughter. Malaika ndio walioongoza kwambia, wewe binti, inuka, nenda kwenye mto. Wana watch na malaika wanamwambia inuka, njoo huku kwenye mto. Yeye alijua anaenda kuoga, alijua anaenda kufanya hiki na kile, lakini wanasema waliongoza hatua za yule binti Farao mpaka kwenye mto. Na sio tu kwenye mto, near the very spot where lay the innocent little stranger. Walimuongoza mpaka karibu na kile kisafina. Sio yeye aliyekwenda mpaka maeneo hayo, malaika walimuongoza, weka hivi, tembea hivi, nenda upande huu, bila yeye kuelewa mpaka pale. Wakati hiyo inafanyika, Yokebedi yuko anaomba.
Yeye anasema nakukabidhi mtoto huyu, nampeleka pale, ruhusu huyu mtoto kwa amri ya ikulu aishi. Na mbingu ona zilizofanya zikachagua zikakubali. Unajua Mungu alikuwa na njia nyingi ya kufanya mpaka yule mtoto asife, lakini nataka nione vile maombi yako yanapokuwa very specific. Sala sio ile ya jumla. Dhambi zetu ni nyingi kama mchanga wa bahari. Hiyo hata Mungu anasema ni nyingi kama mchanga wa bahari, lakini zipi? Sala siku zote inakuwa precisely, inakuwa moja kwa moja. Huyu mama ingelikuwa ni kuomba Mungu mlinde mtoto huyu akiwa hapa nyumbani, unafikiri Mungu asingelifanya? Lakini yule mama alihitaji ulinzi wa yule mtoto upatikane kutokea ikulu. Na kwa nini alihitaji kutoka ikulu? Naomba usikie vizuri kwamba ni kwa nini katikati ya chuki kuna upendo. Huyu mama upendo wake haukuwa tu kwa ajili ya huyu Musa, ilikuwa ni kwa ajili ya vijana wa kiume wa Waebrania. Na kwa nini lazima Mungu abadilishe oda kutoka ikulu? Ngoja niwaambie kitu pekee, ni pale Musa alipookotwa na huyu mama ananyonyesha, amri ya Farao ilibatilishwa. Hakuna mtoto aliyeuawa tena wa Kiebrania. Ndio hiyo unayozungumza ya kwamba ni nini kinafanyika kwa huyu mama. Ndio maana hakutaka kwa ajili ya Musa peke yake, wao walikuwa na ajenda juu ya watoto wengine ya Kiebrania. Ile amri ibatilishwe, na ibatilishwe hivi hivi tu. Naomba huyu mtoto achukuliwe na ikulu ili sasa tuone atafanyaje. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anaomba Mungu ambaye ni ikulu ya juu ikatoe oda kwa ikulu ya Misri. Hivi sasa niambie kitu cha pekee, uone nguvu ya sala ilivyo, mpaka mbingu zikachagua kutumia mfumo huo huo wa sala ya Yokebedi. Yaani kwa kuwa ametaka ikulu ifanye, malaika wanatumwa, mwambie yule binti kutoka ikulu. Huyu mama hakujua hasa nini kitafanyika, lakini alitaka hapa ndipo huwa anakuja, nataka itokee ikulu. Kwa hiyo malaika akaenda wakamchukua yule binti, mlete mpaka karibu na kisanduku, na alipomfunua, ona maajabu sasa, ndipo mbingu zinaruhusu Musa lia sasa asikie. Haleluya. Nani alimfanya alie? Biblia inasema akamhurumia, akajua huyu mtoto ni wa Waebrania. Yule uso wa yule mtoto wenye kuona kifo kiko mbele yake, hisia za yule binti zikaja ndani ya akili yake, huruma yake ikawa kubwa alipoona yule mtoto wanatupwa, miongoni mwa hawa ni huyu, ikaamsha roho ndani yake. Nione uone jinsi roho ilivyokuwa kubwa iliyoamshwa ndani yake. Yule binti akaamua akasema, haiwezekani watoto kufa. Yule mama akawa upande wa Yokebedi na sheria ikapinduliwa. Hapa ona nguvu ya yule mama. Na mwandishi N.G. White anaandika, anasema hata pale aliporudishiwa anyonyeshe na huku analipwa, yule mama akagundua hivi, kitendo cha mtoto huyu kupona na ambacho Mungu amefanya, ngoja uone alichokiona yule mama. Akajua hivi, kuna utume maalumu Mungu anao kwa mtoto huyu. Yaani hicho kikawa very clear kwake. Mungu ana agenda na mtoto huyu. Na kwa kuwa Mungu ana agenda na mtoto huyu, Ellen G. White anasema yule mama akatumia muda wake na kumwaga vitu vya kimbingu kwa mtoto huyu kuliko alivyofanya kwa Musa na Miriam. Kwa nani? Kwa Miriam na Haruni. Naomba usikie vizuri kwa nini aligundua mtoto ana special mission kutoka kwa Bwana, ingawa haielewi. Lakini pia anajua huyu mtoto atatoka mikononi mwangu baada ya miaka 10 na mingapi. Kwa hiyo Biblia nani Ellen G. White anasema yule mama akaazimia kulinki moyo wa mtoto na Mungu. Yaani aunganishe moyo wa huyu mtoto na Mungu. Na alifanyaje? Alimfundisha kumjua Mungu na kumpenda Mungu wa Israeli. La pili, akamfundisha ibada ya kweli ya Mungu Yehova.
Akamwambia ibada ya masanamu, ibada ya vyura, ibada ya mito, sio ibada. Mungu wetu ana ibada hii. Na anasema alikuwa anafanya naye, anaomba naye, anajifunza naye, anaomba naye, anamkumbusha kile Yakobo alisema Mungu atawajia, atatoka. Anawakumbusha visa vya Mungu na Ibrahimu. Anamfundisha mtoto huyu, wewe ni Mwebrania na Mungu ana utume maalum na wewe, hatujui. Baada ya miaka 12 utatoka mikononi mwangu. Usisahau, mjue Mungu, mpende yeye, mwabudu yeye kwa gharama zote. Na alifanya naye hivyo. Mimi nilipokuwa nasoma nilishangaa, alimpa attention kuliko alivyotoa kwa Haruni pamoja na Miriam. Akatoa mafundisho zaidi alivyofanya kule, na kwa sababu hiyo yule mama akaweka jiwe la msingi ilipofika miaka 12. Njoo sasa binti Farao, mtoto wako ndio huyu. Alienda kukaa na yule mtoto, akasoma shule zote za Wamisri za kipagani na mafundisho yote asiyofaa, umizimu na unajimu. Lakini baada ya miaka 28 alibaki kuwa Mwebrania. Na hii ndiyo changamoto. Ukitaka ujue Miriam Yokebed ni nani, ona alivyodharau sheria ya taifa lile. Kwa imani alidharau. Angalia Yokebed ni nani. Jambo la pili, anaweza kuhakikisha ya kwamba sio tu kwa ajili ya mtoto wangu, kwa ajili ya Waebrania. Kwa hiyo alikuwa against kwa ile sheria ya genocide ya kutaka kuua wale watoto. Alikuwa kinyume, alitamani kuona uzao wa Waebrania unasonga mbele. Kwa hivyo Mungu ingilia kati, pindua kutokea ikulu. Na ndio maana unapoomba ni kwa ajili yako mwenyewe, ni kwa ajili ya watoto wako mwenyewe. Hauna mtazamo mpana kwa ajili ya wokovu wa watu wa Dodoma kupitia mtoto utakayemwacha huku nyuma. Naona niambie kitu cha pekee, nenda kwa wanawake wote waombaji. Hawakuomba na kumimina machozi yanakesha kwa ajili yeye na mtoto wake na familia yake. Walikuwa na uelewa mpana wa dunia. Na hicho kwa ajili ya kusudi la mama huyu, hawakuishi kuona Musa akiwa kiongozi. Lakini siku Yesu akija, yule mama ataona kazi aliyopewa na Mungu ilivyobariki dunia. Sio mara zote utaona baraka ya watoto na jinsi ulivyopambana kwa ajili ya malezi. Kumbuka unalea watoto, kazi ni ya pekee, mzigo, jasho, viboko, mume wako anapigwa, wanapofanyiwa kile, shughuli zile zote, unaangalia hayo yote yanafanyika, kilio mpaka Mungu anasema Musa kimezidi, hakijawahi shuka chini. Lakini wakati yeye anaona hayo yote, huku yule mama anakomaa kuokoa mtoto ambaye Mungu atamtumia kuokoa taifa la Israeli, na kwamba mkombozi karibu anakuja, na alimimina kila kitu ndani ya yule mtoto. Kabla haujalala usingizi wa mauti, si uchague basi kuacha watoto wako watakaotumiwa na mbingu. Si uchague hivyo. Wale ambao watasimamia kazi ya Bwana kwa kanisa hili na pale na pale na pale, si uchague kufanya hivyo. Unadhani Mungu hatakulipa? Unadhani Mungu hatafanya? Alifanya hivyo na atafanya na kwako. Siku zote Mungu atajibu ombi ikiwa halina ubinafsi. Alifanya kwa Hana kwamba ukinipa mtoto nitakupatia, maana alijua wazao waliokuwepo na taifa lile, mpaka na kuhani na watoto wake wanalala mpaka na wanawake katika ibada, watoto wa kuhani na wao ni makuhani. Yule Hana hakuomba tu apate mtoto kwa kesi ya Penina, anasema ukinipa mtoto nitamdrili, nimwandae kwa ajili yako. Lakini nani aliyesimama kama sio Samuel, aliyeunda taifa la Israeli, aliyejenga shule za manabii? Samuel ndiye aliyeimarisha taifa lile, wakainuka watoto watakaokabili upepo wa uovu. Mungu anafanya kwa kila mwanamke anayechanganya sala na machozi, sio kwa ajili ya mkate, sio kwa ajili ya cheo cha mwanao, sio kwa ajili ya watoto wangu wafahamike duniani, lakini kama una ajenda kwamba katikati ya chuki wanangu wadhihirishe upendo wa Mungu. Hayo ndiyo maisha ya Yokebed, Yehova mwenye utukufu. Mzigo wake ni mkali, kila kitu alichokuwa nacho, lakini aliacha baraka duniani. Ndio maana mwandishi Ellen anasema ukimuondoa Mariamu aliyemzaa Yesu, Yokebed ni wangapi? Ni wa pili. Na unashangaa Amramu alifariki, Yokebed bado, mpaka Musa ametoka amerudi, mama huyo ameshafariki, Kushuhudia Musa akiwa anaongoza. Hebu fikiria kwamba angelikuwa hai yule mama, anaona Musa anaongoza Israeli, amejitoa wakfu kwa Bwana, lakini Mungu akasema, mama, hautaruhusiwa uone kazi uliyoifanya, ila nitakapokuja mara ya pili, nitakapokufufua, utaona uliacha watoto kuwa baraka. Na ndio maana unaona Musa watoto wake, naona angalia vizuri, Haruni kuhani mkuu, Miriam nabii, na Musa kiongozi wa taifa. Na hao wote ni watoto wa Yokebedi. Hivi ndugu zangu, hatuwezi kuona kitu hiki. Uone na ilianzaje? Amram akamwoa Yokebedi. Narudia kueleza jambo hili. Katikati ya dhiki tunapata nguvu. Hakuna dhiki itakayotushusha. Tutapata nguvu kama aliyoipata huyu. Katikati ya mashaka tutapata imani. Katikati ya chuki tutapata upendo. Ukiacha watoto wanaowapenda wanadamu, watawatakia mema. Hawatakuwa wachukuaji wa rushwa, hawatakuwa washerati, hawatakuwa namna hiyo. Acha watoto ambao watapenda, wataeneza upendo, lakini hao wote wanatengenezwa. Hata ukienda kwa Elizabeth, Yohana Mbatizaji hakuja kwa dharura. Biblia inasema walikuwa ni watu wa miaka mingi, ni wakongwe, lakini mke na mme walikuwa wote waaminifu. Hawana mtoto lakini waaminifu mpaka mbingu zichague Yohana Mbatizaji apitie kwao. Angalia walichofundishwa. Kila unachoona kwenye Biblia wametengenezwa. Na hao unaowaona kwenye Biblia wako wakina mama waliogharimika. Na Mungu atubariki kupiga hatua mbele ya imani kwa jina la Yesu, amina.